Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Hichi kijiji bwana kinaitwa Masumbo. So Masumbo iko Ifunda, mi hata sijuagi itakuwa kata gani gani, mama atanisaidia. Kwa nini kata gani?
Kitongoji cha Masumbo, kijiji cha Isupilo, kata ya Lumuli.
Kata ya Lumuli, kitongoji cha Masumbo.
Masumbo.
Kamwene.
Kamwene.
Ilita we nani mwangu?
Nandi Neema.
Neema.
Ndio.
Katoto kajambo.
Kazima.
Katoto haka kana mwaka gani? Kana miaka mingapi Neema?
Kana mwaka mmoja saizi na miezi miwili.
Mwaka mmoja miezi miwili.
Ndio.
Kanaitwa nani?
Regina.
Wewe majina yako umesema majina yote matatu ni nani, mke wa nani? Kidogo nikujue Neema.
Mimi naitwa Neema Esili Ngwema, mke wa Godfrey Muhami.
Bwana Godi Poyo uliawa ume.
Poyo Esili Dodo.
Yes. Yuko salama lakini.
Yuko salama.
Neema, umebahatika kupata watoto wangapi kwenye familia yako na baba yetu Bwana Godi? Mna watoto wangapi?
Walikuwa watano, mmoja alikufa, wamebaki wanne.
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 Naweza kuwajua majina yao?
Majina. Yupo Eli Muhami, yupo Edita Muhami, yupo Alpha Muhami, yupo Mika Muhami.
Wote wapo?
Wote wazima.
Wanafanya kazi fresh?
Wote wanafanya kazi.
Mungu anawasaidia.
Mungu anawalinda, anawasaidia.
Ba wako au wametawanyika tawanyika kidogo?
Wametawanyika tawanyika.
Walikuwa.
Ava mwinga kuikifunda kukibao, ava mwinga ku Luhambuyuni.
Oho, inguluvi yitanga lakini.
Kuluvitanga.
Bana, nilitaka umjue kidogo kidogo Bi Neema ambaye kama ambavyo amesema na watoto wanne, lakini utashangaa katika watoto waliowataja wanne huyu hajamtaja. Sasa hajamtaja kwa nini wakati ni mtoto wake na tumemkuta hapa atulongela unofu. Hii inaitwa Thamani eh? Na kila siku nimekuwa nikikwambia Thamani ni sehemu ambayo tunakaa mimi na wewe ambao tunapiga story, na of course linakuwa story la darasa, darasa fulani hivi la kutuongezea maarifa, darasa fulani la kujifunza walivyopitia wenzetu. Nilisema jana amaligo givanga kwa nani ye isopa ikimbila alafu anajifungua ikimbila. Wako watu wawili hapa, naomba unielewe. Ye isopa ikimbila alafu huyu ungi akuifungula ikimbila, wanamuachia mtoto mama asiyekuwa na hatia. Alafu ngoja nikwambie, ni bora hatujakataa, umemkimbia mtoto, basi angalia hata familia unayokwenda kuiachia, kwa sababu unaweza ukaenda kuiachia familia ambayo unaiongezea matatizo. Yaani ile familia ina matatizo, wewe unapeleka familia, unapeleka tatizo la pili. Nini nataka kuongea? Huyu mtoto unayemuona hapa, story yake itakusikitisha kidogo, lakini naomba inavyokusikitisha uichukue liwe kama somo, liwe funzo kwako. Unakumbuka mama wa huyu mtoto alikuja mwaka gani?
Alikuja kama baada ya miaka mitatu nyuma. Baada ya hapo tena akapotelea.
Nyuma.
Tena siku hiyo wanawasiliana na mtoto wangu, mimi niko hapa hapa na mtoto wangu akawa hapa hapa.
Aha. Kwa hiyo kabla ya miaka mitatu nyuma mlikuwa mnafahamiana.
Tulikuwa tunafahamiana.
Alikujaga hapa.
Alikuwa rafiki yake wa mtoto wangu, walikuwa wanakuja wote.
Neema vewe nanumbula ya umunu akusa ila kwa umite hodi ndisuka ndigone ukumpela gone Neema.
Ukugona singa sindampeli ndagone ila vaheleni muyago kibawe eya pangi tumuyago.
Aha.
Eya pangi tukuifunda.
Kuifunda. Ningilingi labda watu wakija unawapokea tu, unawapokea.
Anda ukwanuka ndi kitongoji au ndi balozi.
Hapana.
Anda.
Hapana. Kwa hiyo ilikuwa tu alikuja akawa amekwenda kwa mwenzake.
Ndio.
Anyway, bi mkubwa anavyoniambia huyu mtoto alitelekezwa na mama yake ni rafiki wa mtoto wa huyu mama. Sasa kabla sijaanza kumbana maswali mengi huyu mama, ngoja tumpigie simu mama yake, rafiki wa mama yake ambaye alimkimbia. Utanielewa baadaye. Edita ni mmoja kati ya watoto wa dada Neema, na of course Edita alikuwa ni rafiki wa mama wa huyu mtoto. Unajaribu kunielewa? Urafiki wao ulifikia hatua ya mama wa huyu mtoto anakuja hapa nyumbani kwa kina Edita, wanapiga story au wanaishi siku mbili tatu alafu anaondoka. Lakini iko siku ambayo mama wa huyu mtoto alikuja kama rafiki, kama mshikaji, kama mwana miaka yote. Huwezi amini kilichotokea Ilikuwa historia kubwa sana. Nini kilitokea? Ngoja tupate namba ya Edita tumpigie. Edita?
Eh,
Mambo.
safi.
Bana, mimi naitwa Edo Bashiri. Umeshawahi kumsikiaga Edo Bashiri?
Ndio.
Umecheka kidogo. Niko na mama hapa, msalimie mama kidogo.
Ha, mama,
Anakusikia, msalimie.
shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ha, safi.
Leo umejisahau hata kunipigia simu.
Nilikuwa bado nimelala.
Wamekutangulia hadi wakina Edo kuja kunijulia hali.
Edo kaja nyumbani.
Yupo nyumbani hivi tuko wote.
Alafu mi simjuagi.
Leo ungekuwepo ungemuona.
Ah, ningemuona. Mwambia mama naye yupo.
Maana bado hajafika.
Akija basi kama hapo mwambiage ampige picha.
Haya.
Nitakutumia Edita.
Sawa, niambie karibuni, poa.
Mambo. Poa, habari za siku?
Sawa, nashukuru Mungu.
Uko Mbuyuni toka lini?
Ah, muda muda mimi na nipo huku.
Uko kitambo eh?
Eh.
Mpaka dakika hii kichwani utakuwa umehisi Edo kafata nini nyumbani? Otea. Nitakuwa nimefuata nini?
Nyumbani labda utakuwa umepata mambo ya mtoto, maana umeniita nini wewe mtangazaji?
Umejua eh?
Karibu sana,
Asante kidogo Edita, tunaongea hapa na tuna rekodi, lakini nitakuchosha kidogo tu.
haina shida.
Rafiki yako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Gile.
Grace. Nataka nijue Grace mlikutana naye wapi mara ya kwanza?
Gile mimi kwa mara ya kwanza tumekutana Ruaha Mbuyuni hapa hapa.
Okay.
Ndio,
Niambie jinsi ambavyo mlikutana. By the way, we Mbuyuni si unafanya kazi eh?
ndio.
Kwa hiyo mlikutana kwenye utafutaji.
Yaani mimi nilikuwaga na rafiki yangu alikuwa anaitwa Recho. Huyo Recho saizi kidogo ni marehemu, Mungu alimpenda zaidi.
Okay.
Sasa wakati nipo na huyo Queen, alikuwa ni rafiki yangu sana huyo Recho, jina la utani nilikuwa namuita Okwe.
Okay.
Umoja akaniambia njoo hapa kazini, ilikuwa asubuhi, kuna rafiki yangu kaja hapa. Nilivyoenda kwa ndo ukawa mwanzo wa kufahamiana huyo, ina maana hata alikuwa Recho asipokuwepo Gile huyo akinikuta mimi.
Mnakuwa na Grace.
Kwa hiyo ikafikia hatua tukazoeana kama tulivyozoeana na Recho, ndo akaanza kuwa rafiki yangu.
Kwa hiyo mkawa lakini ulijua kwamba Grace alitokea wapi siku ya kwanza mlivyokutana?
Huyo Recho aliniambia tu Gile anakaa Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo sikuwahi kunani kiundani, ila yeye kapanga Morogoro. Ndio.
Maisha yalianzaje wewe na Grace?
Yes, yeye alikuwa sio mtu wa kufanya kazi, ila tu siku akijisikia kuja kututembelea ndio hivyo, alikuwa anakuja pale, tunakaa hata siku mbili, kwa sababu mimi hapa nimepanga siku mbili tatu, tena anaondoka hivyo hivyo.
Anaondoka. Kwenye mazungumzo yenu ulikuwa unajifunza Gile ni mtu wa wapi, wazazi wa, yani nini ulikuwa unakijua kwa Gile kwa kipindi hicho? Edita,
Ndio.
kile kipindi ambacho anakuja kutoka Moro anakuja pale, ulikuwa unajifunza nini kwa Grace? Yani ulikuwa unaona Grace ni mtu wa aina gani na ulijua anatokea wapi?
Yes, mimi aliniambia kwao Mwanza ni Msukuma. Ila kwenye stori za wazazi alikuwa anasema yeye hana wazazi, ila ana dada yake ambaye anamlelea yuko Mbeya huyo dada yake. Sasa sikuwahi kumfahamu huyo dada yake wala sikuwahi kupata mawasiliano ya dada yake.
Kwa maelezo ya kwamba kule Mbeya nako ana watoto Grace au
Grace ana watoto wawili,
tofauti? Okay.
walikuwa wanakaa na huyo dada yake Mbeya, lakini baadaye ilionekana yeye ni kwa haraka haraka nilivyoelewa, ilikuwa inaonekana kama hamjali dada yake. Kwa hiyo dada yake alimwambia akachukua watoto wake. Kwa hiyo baadaye aliwachukua watoto wake alirudi nao Morogoro.
Ah, okay. Kwa inaonekana alikuwa hamsupport dadake kwenye kutunza watoto.
Ndio mpaka ikafikia dada yake akamwambia akachukua watoto wake. Kwa hiyo akaenda kuwachukua akawa nao Morogoro.
Ukimsikiliza Grace, watoto walikuwa hawana support ya baba
Walikuwa hawana support yoyote zaidi yake yeye alivyokuwa anazungumzia yeye.
na watoto wanaonekana kila mmoja na baba yake.
Ndio alikuwa anasema kila mtoto ana babake.
Haya, nisimulie jinsi ambavyo sasa mlikuwa washikaji ikafikia hatua mpaka ya anakuja kwetu Ifunda. Yaani ulikujaje ushikaji wa hivyo Edita, na kusikiliza?
Mimi hapo Ifunda nilikuwa nina chumba.
Sema baadaye hivyo na nimechoka kulipa kodi sehemu mbili cha chumba cha huku nikakirudisha tu, nikaamua kurudisha vyombo nyumbani. Kwa hiyo mara ya mwisho ile alikuja huyo rafiki yake Rachel alikuwa amesafiri. Akanikuta mimi pale kazini. Hiyo alinikuta nataka kuondoka kuja Ifunda, akaniambia mbona kama unasafiri? Nikamwambia mimi naenda nyumbani Ifunda kusalimia. Akaniambiaje? Basi twende wote, manake Rachel hayupo na wewe hapa ukiwa haupo mimi na wengine sitazoea.